That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante. Bana, by the way, kwa mwaka 2020 umekuwa ni mwaka mzuri kwa mtu mzima Alikiba, na hii ni baada ya kurudi na comeback nzuri. Of course akiachia ngoma ya Dodo ikafanya poa, then akaachia So Hot nayo pia ikafanya poa. Hasa kwa mchongo ambao nimeupata Rena kutokea official page ya Kings Music Record inayosimamiwa na mtu mzima Alikiba, ni kwamba ngoma ya mtu mzima Alikiba inayokwenda kwa jina la Number 1, moja ya ngoma ambayo mtu mzima Alikiba mle ndani alitumia ngoma ya Dodo kama official beats kwenye ile ngoma, lakini pia ni kichupa ambacho mtu mzima Alikiba aliimba maalum kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa ngoma ya Number 1 ya mtu mzima Alikiba bana imechaguliwa na mkuu wa mkoa wa zamani wa jiji la Dar es Salaam, nazungumzia Paul Christian Makonda au PaulMakonda. Of course ameichagua ngoma hii ya mtu mzima Alikiba kama ngoma maalum kabisa kwa ajili ya kampeni za Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini pia mchongo mwingine ambao nimeunyaka Rena kupitia peji kaza wa kaza za huko Instagram, lakini pia Facebook, bana zinadai ya kwamba msanii Alikiba ndo msanii ambaye of course analipwa mkwanja mrefu of course kuliko msanii yoyote ambaye alishiriki katika kampeni za Chama cha Mapinduzi. Kama mnavyojua wasanii kibao wametunga nyimbo nyingi za kuisifia serikali hii ya awamu hii ambayo tupo, nikimaanisha kwamba ngoma ambazo of course zinasifia chama tawala CCM. Sasa ngoma hii ya Alikiba of course imepewa shavu ya kuwa ngoma maalum, lakini pia inasemekana Alikiba analipwa mkwanja mrefu. Lakini pia tukiachana na mchongo huo ni kwamba tarehe 31 mwezi huu 2020 Alikiba atakuwa akifanya bala lake pale mkoani Kigoma katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Sasa kama mnavyojua ni kwamba miongoni mwa msanii ambaye alitajwa alikuwepo ni msanii K2ga, akiwa msanii wa kwanza kutangazwa mtu mzima Alikiba kwamba atakuwepo kule mkoani Kigoma, lakini pia akatajwa Toto Bari, nikimaanisha mtu mzima Marioo. Of course leo bana msanii mwingine ambaye ametangazwa kwamba atashiriki au atakuwa na mtu mzima Alikiba kuelekea kule mkoani Kigoma kwenye tamasha lake bana ametajwa msanii Tommyflavour. Bana Tommyflavour ni miongoni mwa artist ambaye atashirikiana na mtu mzima Alikiba kuelekea kule mkoani Kigoma katika tamasha lake ambalo litafanyika tarehe 31 ya mwezi wa 7 2020. Bana, mtazamo gani kuhusiana na shavu ile ambalo mtu mzima Alikiba amepewa na mtu mzima PaulMakonda kwamba ngoma yake itakuwa ni ngoma maalum kabisa kwa ajili ya kampeni za CCM mwaka 2020? Bana, niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Bana, gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare video zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Cha muhimu usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.